Na anaenda kututendea. Praise the Lord. Amen. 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 Hey, tunaposalamiana natamani kila mmoja akakae vizuri na ukaweze kuchukua notebook yako, kalamu, neno lako, at least tukaweze kutembea kwa pamoja na kuamini Bwana akatuhudumie. Praise the Lord. We need to have Bibles. Tunahitaji kuwa na Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. How much is Bible? How much is a Bible? Eh? Na 1000 imekupotelea? Ama tunasema tunapenda ya mtandao. Bwana Yesu apewe sifa. Tupende ya mtandao na tuwe na hard copy. Saizi zikachomwa zote, utabaki na nini? King Luther alikuta karatasi ilikuwa imeachiliwa mahali. Na wewe utabaki na nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na pia za mtandao zimebadilishwa. Kuna zingine unakuta not the original copy. Imebadilishwa with wrong doctrine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Like New Living Translation app yake, most of the verses zimeandikwa kinyume, the opposite of the truth. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimeona. So we need, hata kama tunasoma kwa simu tukaelewe kile tunasoma, tuwe tunakijua ili tusipotoshwe. Na kwa yote neema itatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunajifundisha kuhusu kubalance maisha yetu na imani yetu ama na neno la Bwana. Na ndiyo tuliweza kuona ni katika kuyaweka kwa mizani, kuweza kuangalia mienendo, tabia na wewe vile ulivyo na vile neno la Bwana ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaambiwa neno la Bwana ni kioo, lazima ukaangalie na ujiangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Ujione unafanana na nani na unakaana na nani. Maana tunaambiwa tulipookolewa ilikuwa ni kwa faida yetu tukabadilishwe. Na ndio tunaambiwa ilianza kwa mawazo, kwa moyo, Roho akaingia na akaanza kubadilisha mawazo yetu, akili zetu, desturi yetu ya kufanya mambo. Na ndiyo kitu unakuta hawezi lemewa ama kukataana na neno la Bwana. Maana neno la Bwana ni ujinga kwa akili ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana ni ujinga kwa akili ya mtu ambaye hajaokoka. Maana anasema vile anatenda na si vile unaweza kutenda kwa mikono yako ama kwa uweza wako, lakini ni kwa uweza wake na siri zake. Bwana Yesu apewe sifa. Mariamu akaambiwa na utampata mwana na utamzaa na atakuwa kijana na atakuwa, na akauliza aje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa akili ya mwanadamu kama hujakombolewa utauliza itawezekana namna gani? Aje sasa? Lakini kama unaye Mungu na kama unamtumainia Mungu, hiyo kwako si swali. Bwana Yesu apewe sifa. Chako ni kutarajia kuona utukufu wa Bwana, maana yale mambo Mungu anatenda ni ukuu wake na utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo tunaendelea na hiyo neno part 2 tumalizie, ambayo ni balancing our lives with the word. Balance ni nini Kiswahili? Kuweka kwa mizani, ama Kiswahili inaita nini balance? Mizani. Eh? Kusawasisha. Eh? Kusawazisha. Ni balance. Maana nilisema usiwe mzuri sana pande moja na ingine inaungua ama imeharibika. Kila moja utie juhudi zikue mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika masomo tunaambiwa heri hata watoto wote wapite kiasi kuliko mmoja wawili wapite na wote wameanguka. Inaenda aje? Inaenda hivi. Inaenda hivi. Inatoka wingi wameanguka wakirudi kwa mmoja. Mmoja ndio amepita. Na ndiyo tunasema maisha yetu yanahitaji yakaandamane imani zetu na maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kuona ndio tuweze kujua hiki ni nini ambacho tunafundishwa, maana tunahitaji tukaelewe. Kuna imani na kuna vile ambavyo tukibadilishwa Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kushinda kutuonyesha nje. Kile kilicho nje saa ingine ni makeup. Kile tunataka ni kile kiko ndani kizalike nje. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unakuta kuna watu wanajua kujifanya vile wamevaa, lakini huo usafi uko nje, si wenyewe uko ndani yao. Maana wengi ni waovu na wabaya na wanatumikia mtu mwingine, si yule Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anasema nini? Anatafuta mtu aliye na moyo umpendao, upendezao kwake. Na ndiyo swali ni je, wewe moyo wako unapendeza kwa huyu Bwana ama uko namna gani? Maana yale matendo, zile njia zako, yale mambo unayoyatenda ndiyo yanabainisha Ukristo wako. Hata ile tunasema tu kwa midomo. Sasa hata bila mtu kuuliza itaonekana kwa kile kilicho ndani yako. Ndicho kitazaa. Hata hizo baraka, hiyo neema itazalika na kile ulicho nacho na ile imani umeweza kuifunikia kwa moyo wako. Maana tumeambiwa tufunge, tuzuie mioyo yetu sana. Tufunikie, guard your souls. Bwana Yesu apewe sifa. Tulinde mioyo yetu. Maana kuna nini ndani ya moyo? Kuna damu, si ndio? Ama kuna nini? Moyoni mwako kuna nini? Nini hicho unacholinda? Uhai, uhai gani? Hii pumzi hii inatoka tu. Na hiyo pumzi hiyo hewa hiyo ndiyo Mungu. Wewe kuna ile yako na kuna Mungu ndani yako. Na ndio naambiwa chunga na ulinde kama dhamana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile ninachofundisha kiko deep, kiko ndani zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka tu Mungu akusaidie ukielewe vizuri. Na tunapokielewa ndivyo utaweza kujua mbona kuna tofauti nyingi katika Wakristo. Tunasema kweli na tumeona wakiokoka wakainua mkono wa kusema Yesu ni Bwana, lakini matunda ama matokeo katika maisha yao yako tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neema zinatofautiana, vibali zinatofautiana, kila kitu cha uungu ndani yao na ndani ya maisha yao, ndani ya kila vile maisha yake ilivyo zinatofautiana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio kusema tunaweza kuja hapa tuimbe, tuombe, tuabudu the same, na tuombe hata tunaandika neno ya kuomba tuombe the same, lakini haitazalika kwako kama kwa yule mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So we want to understand what is it that makes the difference. Na ndicho kitu tunaona Mungu anatufundisha kuhusu moyo na hiyo roho iliyo ndani ya moyo. Tuliongelelea sana kubadilisha tabia zetu na mienendo ambazo tunajua chanzo chake ni mioyo, roho zetu, lakini mawazo. Lakini sasa nataka tuangalie sana roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu anasema tumekombolewa kwa imani. Imani ndiyo kila kitu. Romans chapter 1 verse 17. We are not saved out of works, ama kwa sadaka, ama kwa matoleo, ama kutendea Mungu kitu chochote. Tunakombolewa kwa imani. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Ndiyo inatuelezea tumekombolewa si kwa matendo, lakini kwa neema kupitia imani. Bwana Yesu apewe sifa. That is the beginning. It says the good news shows how God makes people right with himself. Kuna vile Mungu anafanya watu wakaimarike, wakawe sawa pamoja naye. That it begins and ends with faith. Inaanza kwa imani na inamalizikia kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile cha msingi ni imani kwa moyo wako, kwa roho hiyo yako. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji kuangalia. Na ndiyo anasema, as the scripture says, but those who are right with God will live by faith. Neno la Mungu tuliweza kuona inahimiza utakatifu na uungu na ukamilifu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko vile tulivyo, lakini neno inatuelekeza fanya vile, fanya vile, fanya vile, usifanye hivi na vile na vile. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inatuelekeza, inakuwa kielelezo, inakuwa taa yetu na inatuonyesha jinsi ya kukaribia kufanana na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana tunaambiwa tuwe watu wa kuiga Kristo kama mfano bora katika tabia na matendo na kila kitu tunafanya. Hiyo ni Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza. We Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa tufuate nyayo zake. Let's be like him. Anafanana namna gani? Vile neno inatuambia tufanane. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta wakati tutafuata na neno na mafundisho ya kweli, tutaimarika kiungu na tutatoka kwa mabaya. Watu wataacha uasi na wamtafute Mungu zaidi. Kutakuwa na uamsho wa Roho wa Bwana ndani ya nafsi zao, na kutakuwa na uabudu wa miungu zingine, maana watatunza imani. Bwana Yesu apewe sifa. So the word tells us God is spirit. In the book of 2 Corinthians chapter 3 verse 17. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. The word says, "Now the Lord is spirit." Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni nini? Ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Hii hewa tu, Mungu ni ye, si kitu, si mtu. Usiambiwe na mtu ama mtu yeyote akudanganya kwambia Mungu ni huyu, Mungu ni hiki, mfano wa kitu chochote. Mungu hana mfano, Mungu ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo kama Mungu ni roho, anatamani roho zetu ili tukashiriki na tukadumu na yeye. Na ndiyo anasema nini huo mstari? Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Na palipo na roho wa Bwana kuna uhuru, kuna kuwekwa huru, kuna kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipokea wokovu, tukapokea Yesu na tukapokea roho ndani yetu, na huyo roho ndiye anatamanika akatubadilisha ili roho zetu zikabadilike zifanane na hiyo ingine iliyoingia ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na itabadilika kwa kufuata neno la Bwana, kuweza kushikilia imani zetu na kushikilia matendo mema. You must work faith and work to balance them. Maana imani ndio unaamini nini? Hiyo neno vile unaamini hiyo kweli wa Bwana, hiyo neno ndiyo ambayo ndiyo imani yako. Unaamini vile anasema, vile atatenda na vile amekutendea, hiyo imani ndio unaambiwa ishikanishe na kazi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ishikanishe na kazi yako kwa neema ya Bwana, maana tumeambiwa ni kwa neema, ili tabia zetu, matendo yetu na yale mambo tutakayofanya na vile tutafanya mambo yetu yakalete wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tumeambiwa sisi ni watoto wa Mungu. First John chapter 5 verse 1 to 3. We are children, beloved children of God, who are born of the Son and we have been made heirs. Na ndiyo anatuambia tumepewa jina juu ya majina yote. Na kwa hivyo uungu ndio unatamanika kuonekana na kuzalika ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa matendo na kila kitu chote ambacho tunafanya. Kwa hivyo sasa nataka tuweze kuangalia what is this God says, I am looking or I have found. Hebu tuanzie 1 Samuel 13. 1 Samuel 13 verse 10, 12 to 14. Lakini ule mstari mkuu tunajua ni verse 14. Tunajua habari ya Sauli. Bwana Yesu apewe sifa. Saul the king. 1 Samuel chapter 13 verse kutoka verse 1 to 13 ama kuteremka, inatuelezea vile Sauli alipewa jukumu na Bwana na vile hakutekeleza vile ilihitajika kwake. Na ndivyo tunaona hapo, ndipo Bwana anatuelezea sisi watoto wake tuko watoto wa aina gani, sisi tu watu wa aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ama anataka vile amekuita ukuwe mtu wa aina gani, na ndiyo anasema huyu jamaa Sauli amemghadhabisha, hajapendeza machoni pake kwa yale yote ametenda. Sisi kutoka utotoni tumefundishwa hiyo, hata tukiwa shuleni tumesoma Saul was king and he was told go and finish the Amalekites. Bwana Yesu apewe sifa. Akatumwa na akaambiwa kazi yako ni hii, enenda ukamaliza Waamaleki na usibakishe chochote. Kwa hivyo kazi yake ilikuwa ni kuenda na kufagilia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona Na hivyo ndivyo inakuwa hata sisi kwa maisha yetu. Verse 14. Verse 14. But now, wakati alifanya haya yote na akaondoka uweponi mwa Bwana, Mungu anazungumza naye na ametuma Samueli mtumishi wake, akamwambia, hapa ananena Sauli, anamwambia, but now your kingdom shall not endure. Alikuwa amemuinua na akambariki na akamfanya mfalme, lakini alikuwa amemwambia ni milele kama ataenenda na yeye na atende mapenzi yake. Matendo yake, matendo yako, matukio yako ndiyo yatadetermine, yataweza kukuonyesha mahali utafika na kile utapata mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata unapoitisha neema, baraka, haki tunaombanga zingine hazifiki. Sababu gani? Si pastor, si madhabahu, ni wewe. We have blamed the servants of God in many times. But it's not them who do to you. It is God who sees your heart and blesses you. Because he says, I will look into your heart. Not how you are good, not how you are presenting yourself, not how you have come carrying what you are carrying, but it is how you are with me.
Amen.
The spirit, your inner man. Na ndio anasema ameweza kuangalia huyu Sauli na akaweza kuona mabaya mengi kuliko yale mazuri alikuwa anafikiria ataona. Ndani ya Mungu anakuangalia, anaona mabaya kwako kuliko yale mazuri anatarajia. Maana anasema anaangalia ukatembee kwa njia ya nuru, kutomkosea na kutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema nini huyo mstari? But now your kingdom shall be not endure. The Lord has sought for himself a man after his own heart. And he continues and says, and the Lord has appointed him ruler over his people, because you have not kept what the Lord commanded you. Bwana Yesu apewe sifa. Usipotenda na kutekeleza kile Bwana amekuambia kwa neno lake, kwa amri zake, tenda hili, usitende lile, utapoteza. Hautapata baraka na ahadi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hazishikiliwi na pastor, ni wewe mwenyewe unashikilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama utatembea na Bwana ukatenda mapenzi yake, anasema nini? Hata kuondoa, maana utaondolewa mahali ulipo. Hata kama alikuwa amekuinua kuweke mahali, atakuondoa, atakuwa amechoka na wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sauli alikuwa ameahidiwa ufalme wa milele, lakini angekuwa ni Wakristo sasa hivi nasema amenyang'anywa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatambui kuwa amekosea aliyempea, si yule aliyetumwa. Na ndicho kitu anaambiwa vizuri, yeye ameenda kando na kutenda mapenzi yake. Maana Sauli tunaona si mara moja ama mbili, hata akiulizwa na nimetenda vile watu wametaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kanisani nifanye kile mnataka, si vile Mungu anataka, na niambie Mungu hivyo ndivyo anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Si kila kitu itaenda vizuri kwa kufanya vile wanataka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu tunaona ameweza kuambiwa atapoteza kila ufalme aliyokuwa amepewa. Na hivyo ndivyo inakuwa katika maisha yetu. Kama tuna roho ya kutenda mapenzi ya Bwana, His will, then you are not after God. You are not after his kingdom. Mapenzi yake ni ufalme wake. Anasema seek me, pursue my kingdom and me, my righteousness. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapofuata haya ukapata kila baraka ingine, ukaona hizo ahadi, ukaona kila neno la Bwana ikitimia kwako, watake wasitake, itakutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Because it's not based on a person. Inagharamika wewe mwenyewe kwa matendo yako ndiyo itazalisha. Si hata pasta, hata kaamua atakupea chochote. Mungu anasema mimi ni Mungu ninayehukumu haki, nitatenda haki nyakati zote. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo tunaona amemkataa Sauli na amesema atamuondoa, maana amesema amejitafutia. The Lord has sought. Kwa hivyo akimuondoa ametafuta mtu aliye na moyo kama wa kumfuata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuangalie Matendo ya Mitume. Kuna kitu tunaendelea kujenga, usiachwe nyuma. Matendo ya Mitume sura ya 13 Mstari wa 22. Ni hiyo hadithi tu ndio tuelewe huyu mtu ambaye amempata ako na nini na anafanya nini hicho ambacho kinapendeza Bwana, ndio tujue tutapendeza Mungu wetu namna gani. Matendo ya Mitume 13:22. Acts chapter 13 verse 22. Maana tunaangalia huyu moyo Mungu anaotafuta ni moyo gani, ndio wewe ukajijazie kwa neno lake uone kile Mungu anataka na wewe. Because God among men is pursuing a man who is after him. Na ndiyo anasema hiyo Matendo ya Mitume 13:22. New Century Version says, after God took him away, alipomwondoa Sauli, God made David their king. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuondoa akafagia Sauli na ahadi zake na watoto wake, kila chote alikuwa amepanga amekikata, amekata hizo baraka, amekata uzuri wote. Na ndiyo anasema ameweka mwingine kwa nafasi yake, ambaye anasema God said about him, anamnenea kumuhusu. Na ndicho kitu tunajiuliza, Mungu anakunenea namna gani mchana wa leo? Wewe akikutazama unasema wewe ni mtoto wake, unasema wewe ni mrithi wake, anaangalia kweli wewe ni mmoja wake ama ni la. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo anaendelea kusema, I have found in David son of Jesse the kind of man I want, the kind of the heart I want. Bwana Yesu apewe sifa. He will do all what I want him to do. Bwana Yesu apewe sifa. Kiswahili nasema na akampata Daudi mwana wa Yese anayempendeza kwa matendo, anayempendeza kwa kumtii. Moyo wako, roho yako kama ni ile ya kupendeza Bwana, ni roho ya kunyenyekea, ni roho ya kutii Mungu, kufuata Mungu na kufanya mapenzi yake, ni roho ya kuwa na imani kamilifu mbele za Bwana. Amesema na mtu yeyote hatafurahisha Mungu hivi hivi. Amesema Waebrania 11:6, na mtu wa imani ndiye atakayependeza Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukuwe na imani, I'm sure, I'm beyond doubt that my God is God. I am sure that what he has said, he cannot change. I am sure that this God remains to be God, no matter what comes your way. Bwana Yesu apewe sifa. Na hao watu wa hiyo imani, hao watu walio na hiyo moyo, tunaona watu kadhaa, na hao watu ilikuwa ni watu wapenda Mungu, wanaofuata njia za Mungu, wanaofuata neno la Mungu, ambao hawakutaka kudhalalisha Mungu wao, hawakutaka kumkosea kwa kumtendea maovu na makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Mungu anatazamia kwetu. Anatazamia mtu ambaye si mtu wa kupenda dhambi. Kuna mtu hata kama hatendi dhambi na anaona ikifanywa, yeye kwake ni sawa. Lakini mtu ambaye ni mpenda Mungu na moyo wake ni tofauti, ni moyo ulio kama wa Bwana. Mungu atafurahia ukifanya dhambi? Haizi furahia. Na kama hujafika hiyo kiwango ukasikie vibaya unapoona mtu anatenda mabaya na maovu, bado hujafikia na bado hatujafikia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunafaa kuwa na hasira vile Mungu anakuwa na hasira. Unapoona dhambi, hata unapoona ikikufuata, unakasirika, maana utakosea Mungu wako. Na ndio nakuta Daudi, hata tukiangalia ndani ya neno la Bwana, hakutaka kukosea Mungu wake siku hata moja. Bwana Yesu apewe sifa. Anatii sheria za Bwana na anampenda huyu Mungu wake. Na ndiye anamwambia Bwana, neno lako liwe taa kwa miguu yangu, ili nisifanye nini? Nisikukosee, ili hata nisitende dhambi kinyume na mapenzi yako. Na ndiyo Bwana amesema nimempata mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ataweza kusema nimempata mtu katika Word of Truth Salvation Ministry ambaye ataweza kusema huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu, huyo mtu wa Mungu amwachi, ndiye mtakatifu mwenye haki ambaye ameahidi nitatembea na yeye, nitakalisha na yeye. Mtu ambaye ana imani thabiti ama thabiti ndani ya Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Daudi ana imani iliyojaa ndani ya Mungu wake aliyemuinua na Mimi nitamtegemea Bwana, nikatembee na yeye, aniongoze nisiweze kuyumbayumba na nisimkosee. Maana huyo ndiye mtu ambaye ako na moyo unaomfuata na kumpendeza Bwana, anayefuata mapenzi ya Bwana, ambaye anaona Mungu wake si Mungu kidogo, ni Mungu mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ambaye ni mkuu. Na hiyo ndio tunatamani ikakuwe ndani yetu. Maana si kutumikia tu Mungu ambaye itatufikisha mbinguni, ni kutengeza mioyo yetu. Tumeambiwa hekalu ni sisi, mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ushughulikie roho yako, maana roho ndio etano, moyo ndio utahitaji kwenda mbinguni. Na Mungu anaangalia umekamilika namna gani, umevalishwa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Numbers chapter 14 verse 24 and 30. Numbers, Hesabu 14, 24 na 30. Kulikuweko na wazee 12. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa wana wa Israeli paliinuliwa viongozi 12 kutoka kwa kila kabila ya wana wa Israeli, wakawaongoze na wakanene ama wakakusanyike wakati viongozi wanakutana na Musa na Haruni. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wakaongoze na kuelekeza wana wa Israeli. Na ndio tunaona walitembea wote kwa nyika, na walipofika pale jangwani kando ya Jorodani, wakaambiwa sasa mko karibu kuingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Wako karibu kupokezwa kile Mungu aliwaahidi tangu asili. Na ndiyo akasema, na mimi nataka muingie nyinyi 12, mkaangalie na mkakuja mwambie wengine vile mmepata. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uliye na Bwana, jiangalie katika hao 12 mmetumwa, muangalie vile ilivyo na mkalete habari ama mkaambie wale wengine. Sivyo ndio walipewa, hiyo ndio ilikuwa jukumu yao. Na ndio tunaona wameenda wakavuka na wakaona, wakaweza kuona nchi nzuri, nchi iliyo na watu wakubwa kuliko wao, nchi iliyo na vitu mingi zile waliahidiwa. Na ndivyo tunaona hapa kuna neno sasa Mungu anasema mstari wa 24, he says, "But because my servant Caleb has a different spirit and has followed me wholeheartedly, I will bring him into the land he has entered, and his descendants will enter it." Bwana Yesu apewe sifa. Verse 30 says, "You will not enter and occupy the land I swore to give you. The only exception will be Caleb, son of Jephunneh, and Joshua, son of Nun." Wameenda 12, lakini Mungu anasema hawa wawili ndio wako sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wawili ndio wamerudi kuelewa Mungu wao. Maana Mungu amesema amependezwa na nini? Alipendezwa na nini ndani ya Kalebu na Joshua? Anasema, "I have been pleased by these two men. The others I rejected. But these two men," hao wawili, mioyo yao inapendeza machoni pangu. Matendo yao, kuaminika kwa Mungu wao, maana walikuwa na imani thabiti. You cannot please God without faith. Na ndiyo sababu waliambiwa endeni mkaone. Hawakuwa wanaona kwa macho ya nje, walikuwa wanaona na macho ya ndani, na wakaweza kuona yale mambo Mungu amepanga ni kwa ajili yao. Waliokuwa 10 walikuja wakasema haiwezekani. Walio wawili wakasema it is good. Bwana Yesu apewe sifa. Walielewa Mungu wao, walielewa siri zake, walielewa vile anavyofanya mambo yake. Na ndiyo Bwana anasema hawa wawili ni majasiri, wamenielewa, wakaelewa ukuu wangu, wakaelewa mimi ni nani, siwezi linganishwa na kitu, na mimi ndi mimi nitawapa ushindi. Si alikuwa amemwambia mimi ni taifa lenu teule na nitawapeleka, nitawapigania hata mkutane na maadui gani, aliwaahidi atawapigania. Kwa hivyo hawa 10 wameachilia hayo yote na kusema haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaona waliokuwa na imani, Caleb na Joshua, Bwana anasema imani yao na Ikapendane kikamilifu na Bwana kwa matendo, kwa kutii kwetu. Maana kama tutatii na tumpendeze, atatupendeza, atakurembesha kwa kutii kwako, atakubariki kwa kutii kwako. Na hivyo anatamani moyo wako ukaujaze imani kamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. He wants you to be a man of faith, a woman of faith, because the heart is going to be complete in faith with God. Bwana Yesu apewe sifa. Kama huna imani na hivyo ndani yako, wewe ni wale Bwana na anakataa. Anataka roho yako ikamjue na ikampende. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tukapokee baraka zake. Moyo ulio kamilifu, moyo unaonyenyekea mbele za Bwana, moyo ambao unauoga mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaweza kuona haya yote. Na ndio Daudi anasema, maana alikuwa na moyo wa Bwana. Anasema Zaburi 27 na hata 71. Anasema na nyakati zote hata nizingirwe na mabaya nitamtumainia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umefika hiyo kiwango cha kuweza kusema come whatever come may be, I will focus and look at that God. Maana Mungu anasema nifuate tu. A man after me. Follow him no matter what situation comes your way. No matter how hard the situation is. No matter how tough it is.
Amen.
Do you have God? What will determine your victory? It is the spirit in you.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni yule roho aliye na ndio Mithali Suleimani anaandika na kusema yule ambaye imani yake na moyo umevunjika ni kama roho iliyovunjika ikafika ikatamauka ni mifupa mikavu. Roho yako kama imeisha nguvu, haki nakwambia hata kama ulikuwa unatumainia Mungu utaisha. Maana si tumaini imeisha. Sasa unangoja nini? Inakwambia umeshakauka. Bwana Yesu apewe sifa. But when you are alive, when your spirit is connected with God, it cannot be failed. Maana Mungu anatuambia wamngojao Bwana na wamjua Mungu wao watamngojea na watamtumainia na atawatia nguvu mpya kila siku. No matter what comes your way. Na ndicho kitu tunaona hao wana wa Israeli walipita mambo mengi. Na ndio tunaona Kalebu na Joshua ndio huyo Mungu anayaweza yote. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi ameyapita mengi, hata maadui kumkuta wakuta wamemzingira. Hata alipokosea Bwana, anaambia Bwana, mimi sijui kingine, hata sitaki mambo na watu ni hukumu mimi. Nataka wewe hukumu yako ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo ndiye mtu ambaye Mungu anataka. Kila kitu ni Mungu, ni wewe na Mungu wako. Kutumikia Mungu na kujipeana mikononi mwake. Na ndiyo anasema if we put our trust fully in him, tukakamilike mbele zake, hakika tutapendeza. Na tutapendeza kama tutakuwa tunayumba yumba, kama tutakuwa hatujui kile Mungu anataka. Na ndiyo anasema he has found David walking on his paths. Amemwona anatembea kutenda mapenzi yake, kushika sheria yake, neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Daudi anasema ni Zaburi ya 119 yote ni refu, lakini ukiangalia inanena mambo ya kindani yake na Daudi, ambaye anasema mstari wa 9 anasema na Mungu neno lako naomba. He says what? He has hidden his word. That is I think verse 11. I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Kama utapenda Mungu na kama unamfuata, utaficha neno lake kwa moyo wako, usimkosee. Si mambo na watu wengi wafanye vile watafanya, lakini wewe binafsi vile unapenda Mungu wako utaweza kuachana na maovu na mabaya kwa ajili ya Mungu. Moyo wako uko namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Daudi anasema, mimi nataka neno lako nikaificha na ikaficha ndani yangu ili nisikukosee Bwana. Anaambia Bwana verse 105, your word is lamp to guide my feet and light for my path. Na ndicho kitu kinatuonyesha ujasiri uliokuwa na Daudi na huyu Mungu. Anasema liwe liwalo, hata nikiwa kwa kaburi ama nikiwa kwa mauti, mimi sitaogopa, najua Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. You as a Christian, najua kile kitu kinafanya sisi wa Kristo tushindwe ni wale watu wengine wanaoabudu vile vitu vingine vyote, ni imani zao. Why are people so sure with a man and they are not so sure with God? Why us who believe in the living God, why are we not so sure with Our God. Na hapo ndio tunaangukia mtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wangu ni mkuu kuliko miungu zenu, lakini unaongea mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Waongea mdomo, ndani imani hakuna. Maana kile kiko ndani yako ndicho kitatuambia. Watu kama akina Danieli wakaambia mfalme, na tutaabudu miungu yako hata upitishe sheria.
Amen.
Sisi tutaabudu yule Mungu ambaye tunamfahamu, tunayemjua.
Amen.
Moyo ulioelekezwa kwa Bwana na kusema hatutakula vyakula vya mfalme, wacha tukule githeri yetu. Si githeri ndio watu hawapendi. Wacha tukule githeri yetu, nyinyi kuleni na mkunywe mivinyo yenu, na tuje tuangaliwe ijulikane ni nani wanaendelea vizuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuinama kwa magoti yetu, kama ni kufa wacha tufe. Na ndivyo mfalme akasema hao wanataka wakaangamie. Na Danieli akasema na wenzake, sisi hatubabaiki, tunajua Mungu wetu. Ingekuwa ni sisi, najua hapa maybe ingebaki mmoja ama tungepotea zote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
How are you? How is your faith? Because God will work with your faith.
Amen.
Hatari ni hii, na ile imani unayo ndio itakusaidia vile unaona na kujua huyo Mungu. Not how you know the word. Not how you are thinking. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It is the faith that you have with God. Najua unajua aje huyo Mungu. Kwa hiyo hadi unamuelewa aje? Na ndiye Danieli akasema, mfalme, fanya vile unataka. Tutawarusha kwa shimo la simba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakaweza kusema hata acha tujaribu kama wanakula. Nafikiri waliwekwa wakiwa na njaa. Na wakasema tutawaingiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Did their God do or did he fail? He did. But others in the time of Daniel wangekuwa ni wao. Maana wengi waliabudu. Si hao waliingizwa ndio wao kuabudu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hao waliingizwa hapo ndio wao kuabudu miungu za mfalme. Wengine wote waliabudu. Na ndio tunaona hao waliamini Mungu wao. Mungu litendeke mapenzi yako. They are there to do the God will. Na ndio sababu tunaona Mungu aliwatendea muujiza. Hata kutendea muujiza tu bure, atakutendea kwa imani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kupona kwako ni imani yako kwa huyo Mungu, si kitu kingine. Unakuta mtu anaenda anafanyia sarakasi na mganga, anatoka hapo anasema maana ameona na macho anaamini tu. Kwa hivyo si ati ameamini tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chenye ameamini kinamsaidia ama kinakosa, lakini tunahitaji tukajue Mungu wetu anatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio tunaona Danieli hawakuguzwa na simba yeyote. Hadi watu wa mfalme wakasema hata sisi tuingie, lakini hawaliweza kuangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego ni Mungu aliyetafutwa kwa mioyo yao yote, na wakamuelewa huyu Mungu wangu anaweza lote, come what may be. Na ndio Wakristo, na kama Ukristo wako utakuwa umefika hiyo level, unajua umekaribia, unaendelea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hicho ndicho kitu tunafaa kutamani, tukaweze kuweza kusimama na kusema liwe liwalo, mimi na Mungu, hakuna kitu kingine katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio tunaona akina Meshach, Shadrach na Abednego waliporushwa kwa moto wanaonekana wakitembea. Lakini mtu auseme ati Mungu wa Danieli, Meshach nirushe hata mimi. My friend, those were men with great faith. Bwana Yesu apewe sifa. Mioyo yao ilikuwa imebondeka, inatenda mapenzi ya Bwana, na kwa hivyo huyo Mungu anapendezwa nao na alitembea na wao, akawatoa kwa kila shimo, akawatoa kwa kila jaribu, akawapigania kwa yote. Na ndio Mungu anatuambia kama mioyo yetu itakuwa kama ya hawa wote mashujaa wa imani, atatutendea kila aliwatendea.
Amen.
Mara zingine tunataka kuenda na portion yao kama hatutendi kile chetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunataka baraka za Mungu za kiwango kingine, lakini bado hatujafikia. Tunahitaji kuingia kikamilifu na kuambia Mungu sasa hapo hatutoki na tuko hapo, tenda vile tunataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kufa kufa, kama ni kuishi wacha mapenzi yako ikakue. Hata hali ukikutana nao gani, nakwambia yule mtu anajua Mungu wake anasemanga mfanye vile mtamnitishie vile mtanitishia, but I know my God. It's not about what they are saying. It's not about what you are seeing. It is about the faith. Do you believe in your God and are you complete in faith and trust that God will deliver you? Will deliver it. Maana hicho kitu ndio kinachobadilisha. Na hicho Inawezekana kama roho zetu, si haya mambo mengine tunafanya, ni mioyo yetu imekuwa kwa hiyo kiwango, imekuwa kwa hiyo kiwango cha kupenda Mungu na kutenda mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hao ndio akina Kalebu waliweza kukanyaga ile nchi walioahidiwa. Leo tumeahidiwa baraka hapa na hata mbinguni.
Amen.
Na sasa hizo hazifikiwi, ndio tunaambiwa tumeokolewa kwa imani na hadi mwisho tunatembea kwa imani. Sasa Wakristo wengi waliacha tu kwa wokovu, I do, na wakabaki hapo. Imani ilibaki tu hapo. Wengine wakiendelea kuingia kwa maji, tuliona lazima tuingie kwa maji pale kidimbwini. Hapo deep tuingie hapo.
Amen.
Tukaflow na baraka za Bwana. Hapo utetemeshwi na chochote, hapo uogopi chochote. So if you want to mature as a Christian, your faith must be complete and turned around. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tu roho yako ukakubali Mungu akaibadilishe. Even when God is using us, he says, I am pleased by that heart of that man, that woman, that baby, that child.
Amen.
Anaangalia vile anampenda, vile anamtumikia na vile anaenenda.
Amen.
Si mambo zingine, si familia yao. Na ndio Mungu anasema Acts chapter 10 verse 36 downwards, I am God of no partiality, sina mapendeleo, nitatenda kwa kila mtu mwaminifu, kwa kila mtu atendaye mapenzi yangu, kila chote nafaa kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nasemanga hapo baraka za Mungu hazina apology. Ati kwa nini naenda kwa huyu na si huyu? Wewe lia, omboleza, atabarikiwa na atazidi kusonga. Maana inamaanisha kuna siri yake na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna siri yake na Bwana. Na ndizo vitu hata inakuwa. Wakati mwingine hata watu wanakuja, "Pastor, niombee." Ina depend moyo wako uko aje na huyu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa niko kwa usafi, lakini imani hakuna. Vile nimeshikana na huyu Mungu hakuna kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Utashinda kuombewa na unasema milango yangu haifunguki, haifanyi nini? Utoke, utangatange, uende, urudi, uende. Na utakuta wengine wanasonga tu. Bwana Yesu apewe sifa. The difference is your heart. Na vile unaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mtu aliyeamini na anayeamini huyu Mungu amemuona. Bwana Yesu apewe sifa. Si hadithi. Wewe na mimi umeona Mungu kulingana na ile imani umekuwa nayo. Hata kama uliamini siku moja na ukaacha kuamini, hiyo uliamini na ukapata. Sasa wewe hukutaka kuendelea hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji tukakamilike kwa ukamilifu wetu na huyu Bwana, ili tukaweze kujawa na mema yake na baraka zake. Na ndicho kitu anatuambia huyo moyo ambao Mungu anaupenda ni moyo ambao anatuelezea Zaburi 51, Psalms 51 verse 10 and 11 na verse 17. Zaburi 51 mstari wa 10, 11 na 17. Anasema Daudi anaomba kwa Bwana. Naona anatubu na kuomba ni kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya familia na jamii. Na inapofika pale chini anapomalizia, kuna kitu anaitisha Bwana. Anayeambia Bwana, mimi nipee moyo, nibebe neno lako, nikaitunze, nisikukosee, nikaendelee kutembea kwa baraka zako, kwa ushindi wako. Anasema mstari wa 10, create in me a clean heart. Lazima ukajiambie na ukaambie Bwana, ule moyo nilikuwa nao wa kitambo niondolee, moyo wa kujiinua, moyo wa mabaya, moyo wa maovu. Hakuna kitu kizuri kinatoka ndani yako. Hata wanaotenda mazuri nilikuwa naona First Chronicles 18, Ahab anasema Mikaia anitakiangi mazuri, anapotabiri ananitabirianga mabaya, sikutaki. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hata kama unitaki, nitakwambia mapenzi ya Bwana na kile Bwana anataka ukaweze kuhimiza na kutengeza, ukamuone na tumuone zote. Na ndiyo anasema create in me not any other person. Wacha kuseme ni wewe. Tell God, I need a clean heart. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Roho iliyosimama imara. Steadfast nafikiri ni kitu iliyo na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akuondoe hata kama yako ni ambia Bwana akuondolee na akuweke hiyo ambayo ni safi, hiyo ambayo inakamilika. Maana ndicho kitu tunaona Daudi anapendana na Bwana. Na kama anapenda anatenda mapenzi yake, mbona kila wakati anaomba Bwana, niumbie moyo safi. Mungu natamani.
Kitu anatamani kikawe kipya kila siku katika ushirika wake na Bwana, ili akapendeze na akaweze kutosheleza kile Bwana Mungu wake anataka. Na ndicho kitu tunahitaji, na ndicho kitu nasema mimi hata kama mtumishi naambia Bwana Mungu nisaidie, niumbie moyo msafi, moyo mzuri kila wakati, roho safi. Bwana Yesu apewe sifa. Najikuta na roho chafu, najikuta na roho ya wivu, najikuta na roho ya hii, yote natoa. Nakwambia Bwana, nataka roho yako ya upendo na kutaka mazuri. Roho inayotaka mambo ya ulimwengu saa yote ni roho ya ulimwengu. Nataka roho yako ndani yangu ili ikatende kusudi lako, ikatiishe mwili huu kutenda mapenzi yako. Maana watu wanasemanga ni ngumu, pasa hiyo inakuwa ngumu. Si ni roho, si wewe. Shida iko kwa roho na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana roho inafaa kuwa inatawala na kupigana na mwili. Inawaambia utafanya hili na lile, sababu si kwa nguvu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukipendana na Bwana ndio unakuta mazuri mengi. Ya mstari wa 11 anasema, do not cast me away from your presence. Tumesoma Zaburi mingi 27, 15, 100 na wote. Daudi anauliza Mungu, ni nani atakayeingia uweponi? Hata 24 anauliza, nani Bwana anastahili kuja kukaa uweponi mwako? Na ndio tunaona Bwana akiyajua hayo anamwambia Bwana, mimi sitaki unitupe, sitaki unisahau. Utatupwa kwa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli amekataliwa na Bwana kwa yale maovu ametenda. Hakutii, hakutenda mapenzi ya Bwana, anatenda yake na ya watu. Hizo ndio excuse tunapendanga. Hata kazini, mahali umeajiriwa ama mahali unafanya kazi, usiseme ni watu wamefanya. Kama ni jukumu lako ukawaangalia na makosa yamefanyika, lazima ukubali watu wangu wamekosa. Utaambia mkubwa wako akikuuliza mbona makosa hivi? Hadi hao watu wamefanya. Wewe ndio kiongozi wao. Wakifanya kubali makosa imetendeka ni yetu. Bebe msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho Sauli kilimgharimu kwa Bwana. Maana hakuwa na moyo wa kunyenyekea, kujirudisha rudisha chini mikononi mwa Bwana. Na ndio Daudi anasema usinirushe mbali, nisijiinue, maana unapojiinua Mungu atakutema. Utakapotaka kutenda mapenzi yako, Bwana atakusukuma kando na kureplace. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio anasema do not cast me away from your presence and do not take your Holy Spirit from me. So roho ya Bwana anaweza tolewa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Si neno inasema hivyo? Mungu usinisukume pembeni na usininyang'anye roho wako, msaidizi wangu. Si roho ndiye msaidizi wako? Sasa ile wakati utaweza na uweze, amechukuliwa. Samsoni roho alichukuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipochukuliwa angefanya yale ya Mungu na yale yanaandamana na Mungu, maana mbingu imekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona saa nyingine ikataa, jua ameondoka na umekataliwa ama kimekatalika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kile kama unajiangalia mienendo yako na njia zako. Daudi ndiye alikuwa anaangalia. He was spiritually sensitive. Asikute roho wa Bwana yuko ndani yake. Ni mara ngapi hata usikizangi roho wa Bwana akilia ndani yako? Because the life is all about the spirit. Hata wakati unafanya kitu ni sahihi, lakini ni makosa mbele ya Bwana. Roho anakulia na anakuambia hicho unafanya hakistahili. Na kama unapenda Mungu unajirudishanga, na kama ni mtu unamkosea pole. Nini na kufanya unyenyekee na ureact hivyo? Hata yeye anashindwa. Sababu chenye kinakuongelesha kiko ndani yako. Asikii, ni wewe unasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na ndio anasema Mungu ni usinitupe kutoka uweponi mwako. Natamani nikakae nawe na roho wako usimchukue kamwe. Hata Yeremia alikuwa anavunjika mbele ya Mungu na Mungu, chunguza ndani yangu, na kama kuna kitu Mungu toa. Kama ni viboko wacha nilale chini, chapa tu, lakini usinitupe mbali na wewe na usichukue roho yako, maana nitakuwa kitu hakuna kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndiyo kitu dhamana kuu. Mstari wa 17 anasema the sacrifices of God are broken spirit. Dhabihu kuu kwa Bwana ni moyo uliovunjika, moyo unaomwogopa Bwana, moyo unaonyenyekea. A broken and a contrite spirit ama heart. Bwana Yesu apewe sifa. Roho inayovunjika na kubondeka, hiyo ndiyo moyo Bwana anataka, wa kumwogopa, wa kuogopa dhambi, wa kuogopa mabaya, wa kuogopa kila chote. Don't, don't, don't. Sikusema kama hii, nimeambiwa nionje na nikaonja. Bwana Yesu apewe sifa. Waliambiwa don't touch this. Si mtu Usishike hii. Na watu wanapendanga kushika kile wanaambiwa wasishike. Tunasema hii ni msemo inakuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zingine lazima tunaangalia. Lakini kama ni ya Mungu na mambo na Mungu, tutatenda mapenzi ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ningekuta maybe niko kwa nyumba yangu na mke wangu amefunikia vitu au usifungue hizo. Si ni kweli? Lazima nijue ni nini hicho naambiwa nisifungue. Kama nimeletewa miungu zingine hapo, haki hazifai kukaa na mimi na hazifai kukaa hapo. Lazima hiyo nitaangalia hata kama ameenda, liwe mbaya liwe nzuri. I know my God.
Amen.
Whatever happens, whatever comes, let it happen.
Amen.
Wewe utakuwa hivyo. Kama unasema nimeogopa, niliambiwa nisiguze. Pastor, hiyo niliambiwa nisiguze. Au hujui kile kinaendelea. Niliambiwa mambo yangu nishike mambo mengine. Yale tunasema ya mbingu, what we are told to do, tunaambiwa tukafanya hadi Kristo arudi.
Amen.
Kile tuliambiwa tusiguze na tusifanye, hicho wachana nacho completely.
Amen.
Kama unataka kuenda mbali, kama unataka kuona baraka za Bwana na ushindi wa Bwana.
Amen.
Because a broken heart and a contrite spirit. No, a broken and a contrite heart with a broken spirit ni chombo ambacho kinalegea. Chombo ambacho kinajua si kwa nguvu zake, si kwa uweza wake. Chombo kinachojua ikitolewa hiyo roho imebaki tu an empty shell. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haki nakwambia ukielewa Mungu hivyo utanyenyekea na utajirudia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mtu ataogopa na ajirudie kama unapenda Bwana na ahadi zake na baraka zake. Maana roho yako itakuwa ya kunyenyekea na kuogopa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hey, lazima ukuwe mwoga kwa Mungu, ukaogope Mungu. Si watu, si giza, si nuru. Tunaogopa nani? It's not about people. Na ndicho kitu nakuta tunapojiachilia kwa Bwana, hata kila hatuwezi, he stands before us.
Amen.
Anasimama kukomesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio natuambia hata tukiomba majaribu yanakuja. Hata kama mwili unatusukuma kwa majaribu, God says I restrain, ninakomesha wewe, nakomesha nafsi yako. Maana inatii nani? Huyo Bwana anasimama mbele yako. Huyo Bwana aliyesimamisha punda na akawaambia mtafika pale mkalaani watoto wako. Atakusimamisha kwa kila maovu unataka kutenda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And that is the God we serve. Na ndio unakuta wewe kama ni Mungu atasimama na ataweza kusimama kwa yale mambo yote unamhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Watu kama akina Ibrahim, Isaka. Mtu anasema hata boma yangu hakuna mtu ataiguza, mke wangu hataguza, mke wangu hataguza, mume, watoto, sababu anaelewa Mungu wake. Ayubu alijua Mungu wake na kusema watoto wangu na mali zangu hazitaguzwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana alijua Mungu anayemtumikia.
Amen.
Na ndio tunaona hakika tukimjua Mungu hivyo tutaimba kama Ayubu. Alisema hata mtu ukatwe utainuka kwa mnuso wa mkono. Wamekukatakata miguu, hiyo kazi wameweka chini, haki nakwambia utainuka na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si wewe utainuka, wamevunja ndoa yako. Mungu atailipea. Na kama sivyo, kama alikuwa kupea atakupea ingine. That is how God works.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ina depend vile mmependana. Hakuna kitu ni ngumu mbele za Bwana. Na chetu ni kunyenyekea. Na ndicho kitu Ayubu anasema. Job chapter 19:25-27. Nasema na mimi najua Mungu wangu anaishi. Hata kama nitakuwa ningali nimeshakufa, najua atanitetea hata wakati atarudi. That is how we need to mature in our faith. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaelewe Mungu na kujua mimi sina shida. Nina pesa, sina pesa, hiyo si babaishi. I know God I serve truly and faithfully.
Amen.
Maana nimeona wengi wakisema najua Mungu anasema kutoka utotoni hadi uzeeni haachi mtu. Lakini wanaacha ama hawaachi? Tunawaona wakilala ama wakikosa na chakula ama hatuoni. What is the difference? Mungu si ati hajasema na si ati ameshindwa, lakini wewe hujasimama vizuri kwake hivi na kusema Mungu nimesimama hapo kwa neno lako.
Amen.
Na wewe hii naomba ikaonekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima tukatende kile Bwana anataka. Na yeye kile amesema na kile kimeonekana, maana ameandika vile kilionekana kikaonekane kwetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuweke kusema Mungu wa Musa, huyo Mungu ndiye tuko na yeye. Mungu wa Elija ndiye tuko na yeye. Si kama aliweza kusimamisha mbingu na sisi tusimame kwa huo utakatifu na hiyo imani. Tuite mbingu pia simame.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imani inaenda ikikua. The more you are surrendering to God, the more unaambia Mungu, niko nikinyenyekea nikakuelewe zaidi na zaidi.
Na ndio utakuta moyo wako hakika unaogopa na unavunjika. Unakuta tu hata ukiona kitu mbaya unasikia tu kuna vile msisimuko mwili unakuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because of God. Not because of man or anyone or anything, but because of God. The fear of God brings blessings.
Amen.
Lack of fear, destruction. Maana ni wengi ambao tungeweza kuangalia ambao walikuwa na moyo kama wa Bwana. Watoto wa Aroni, tunaona Phineas, uovu ulipokuja hata kwa madhabahu na hema la Bwana, wakiinuka na kuua waliokuwa wazizi mbele ya Musa. Na Mungu akasema, nimehurumia Israeli na hao wamebakia kwa sababu ya huyu mtu mmoja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambaye hawezi tolerate mabaya, hawezi kubali maovu mbele za Bwana, anaghadhabika na anakuwa na wivu na chuki kama Bwana. Na hivyo ndivyo tunakuwa. Kama unapenda Mungu utachukia dhambi, hauna ushirika nayo na ina uzuri nawe, na hakika utaweza kuweka maisha yako, mienendo yako, shughuli zako kwa mizani iandamane na neno na imani ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si Mungu atubariki na Mungu atutendee na tukaelewe huo moyo.
Amen. Amen.
Chunguza na ufuatilie, maana haya ni mambo ambayo hata unapokaa kutafakari huyu moyo Bwana anasema ni moyo wa aina. Kuna mambo mengi utapitia hata unaposoma neno la Bwana.
Amen.
God will reveal more. No, that is just an overview. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utaona uweze kujua so kuna mambo mengi ambayo yanahitajika. Na ndio vitu nakutaka hata Mungu, hata watu wanaomtumikia, hata sisi watumishi, anangoja moyo ukaimarike na ukakue kama wake, ndio akazalishe hata hiyo huduma, azalishe hayo mema ndani yako. Hata kwa maisha, hata kila baraka zingine ziko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana anatuita hata kabla ya kukombolewa, na kama tutaendelea mioyo yetu imalize ikuwe sawa, kila kitu itakuwa nzuri. Kwa hivyo ni juu yetu ambie Bwana ombi letu kama Daudi, atuumbie mioyo safi ya kunyenyekea, ya kubondeka,